لأرباب الحجى وحط عنهم من سماء العقل كل حجاب من سحاب الجهل، حتى بدت لهم شموس المعرفة رأوا مخدراتها منكشفة. نحمده جل على الإنعام بنعمة الإيمان والإسلام، من خصنا بخير من قد أرسل وخير من حاز المقامات العلى، محمد سيد كل مقتفى العربي الهاشمي المصطفى، صلى عليه الله ما دام الحيا يخوض من بحر المعاني لججا، وآله وصحبه ذوي الهدى من شبهوا بأنجم في الاهتداء وبعد. Wapenzi katika imani, marhaban bikum kwa busati letu hili la kuelezea visa vya al-anbiya, mitume waliotangulia miaka tangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuumba ulimwengu kama huu. Tumeweza kutaja mitume baadhi kwa baadhi, ikiwa darasa la leo tunaweza kumwangalia yule ambaye Nabii Adam alayhi salam alipofanya ya kufanya wakati alipokuwa kwenye pepo ya Mwenyezi Mungu, akateremshwa katika kuomba msamaha, akaangalia kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu kumeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtaja, amwambia ya ayyuhan nabii inna arsalnaka shahida wa mubashiran wa nadhira. Kisha Mwenyezi Mungu asema wadaiyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira, sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunamwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume huyu pakateremshwa sura ikaitwa tukio hilo, ikaitwa Suratul Qamar, sura ya mwezi. Tuliangalia Nabii Suleiman alayhi salam akiwa na Balqis, tukaangalia uhai wa Nabii Isa alayhi salam tukizungumzia kisa cha Habibu Najjar katika suratu Yasin. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujalia leo Mwenyezi Mungu katika busati letu hili tunamwangalia mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati Mwenyezi Mungu kateremsha sura akisema iqtarabati saa wa inshaqqa al-qamar. Sura nzima ikaitwa kwa sababu ya tukio hili ambalo lilitokea katika uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ningeombeni ahbib wa wapenzi katika imani kwamba tusafirini pamoja turudi katika uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuwa yuko katika mji wa Makka. Risala yake mtume ilikuwa vipi? Yeye alikuwa akifata watu wale makafiri wa Makka akiwaambia, muaminini Mwenyezi Mungu, muaminini yule ambaye kawaumba nyinyi, achaneni na hawa masanamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitukanwa, akipuuzwa, akionekana kama akili yake ni punguani, lakini moyo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam haukuvunjika. Tofauti darasa lililopita tulisema ahlu tablighi hutukanwa sana, lakini wao wanasema la nuridu minkum jazaa wala shukura, na ni kwa sababu wamechukua risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo tunamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataliwa na watu wake, wakiwemo ndani yake kina Abu Lahab ambaye ni kina ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam risala yake anapozidi kuielezea ikafika katika nchi jirani, zile Jaziratul Arab, ikawa imefika mpaka nchi jirani. Ala sabili lmithali, kama tuko hapa Mombasa, mimi wakati nazungumza, basi ujumbe wangu ufike mpaka Malindi. Walipofika katika miji ya mbali, kulikuwa na wafalme tofauti tofauti. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa mfalme mmoja akatiania aje ahakikishe utume wa huyu Muhammad, kwa sababu kimesemekana kwamba katika Waarabu kuna anajiita Muhammad na ni mtume wa Allah. Sasa wacha asafiri moja kwa moja aende mji wa Maka, aende akashuhudie kwamba anayejiita Muhammad kama ni mtume wa Allah. Lakini Jalla Jalalu mwenyewe ashasema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Allahumma salli ala rasulillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe Mwenyezi Mungu ashasema Muhammadur Rasulullah, Sheikh, yeye Muhammad ni mtume wa Allah. Sasa hata wakakusanyika watu malioni waje wathibitishe kwamba ni mtume wa Allah, tayari Mwenyezi Mungu ashatambua kwamba Muhammadur Rasulullah. Alafu akumwacha hapo, walladhina ma'ahu bilhubbi wattibai, wale ambao wako pamoja na Mtume Muhammad kwa kumpenda na wakumfuata sallallahu alaihi wasallam, ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujada, utawaona wao, Allahumma salli ala Muhammad, utawaona wao wakitembea wakihurumiana baina yao, na hali yao kubwa ni kufanya ibada ya la ilaha illallah. Alafu hawatembei hivi hivi, simahum fi wujuhihim min athari sujude, katika nyuso zao zinang'aa kwa sababu ya athari ya kumsujudia la ilaha illallah. Basi siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asubuhi anapata ugeni, anafuatwa na kina Abu Jahali, baba wa wajinga. Huyu alikuwa Mtume akisema hivi anaye, akisema hivi anaye. Walikuwa wengi tu, walikuwepo kina Al-Aswad ibn Muttalibi, walikuweko Abu Jahl ibn Hisham, walikuweko Wail, wengi tu ambao walikuwa wakimpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulingana na hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, asema gal lamma jitamaa almushrikuna ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam minhum alwalid ibn al-Mughira wa Abu Jahl ibn Hisham wal As ibn al-Wa'il wal Aswad ibn Muttalib wal Nadr ibn al-Harith wa nadara'uhum faqalu lin-nabiy sallallahu alaihi wasallam in kunta sadiqan fashugga lana al-qamar. Habari hii walimwijia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kisa ambacho ni munasaba. Kila wakimwambia wewe, kama wewe ni mtume wa Allah, twataka ili huu mwezi uweze kuupasua katikati na mwezi huo useme kwamba wewe ni mtume wa Allah. Habari hizi zikafika mpaka majirani. Miongoni mwa vile viswa vinavyoelezea ni kwamba mfalme kama huyu akaja mji wa Maka kutaka kujua uthibitisho wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakiwepo wale Makureishi na wale makafiri waliokuwa pale Maka sallallahu alaihi wasallam. Mtume anaambiwa, wewe Muhammad, wewe umefanya wafalme wametoka katika nchi zao mpaka wamekuja hapa kwa sababu wamekuja kuthibitisha mambo yako. Wewe Muhammad, ule urongo unaosema wewe umefanya watu wametoka nchi jirani wamekuja hapa.
Sasa wakati fulani, saa fulani, unahitajika katika Alkaaba uende ukajibu maswali, kwa nini mchezo wako wa hatari unauendeleza wewe Muhammad? Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale wote wakimpa habari hile walikuwa hawawezi kumwangalia katika uso wake sallallahu alaihi wasallam, alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ajmalu minka lam tarakatu aini wa ahsanu minka lam talid an-nisa khuliqta mubarra'an an kulli aibin ka'annaka kad khuliqta kama tasha. Allahumma salli ala Muhammad. Yani Mtume anaambiwa hakuna tumbo la mwanamke litaweza kuzaa kama wewe. Umeumbwa kana kwamba umetaka ndevu zako ziwe hivi, macho yako yako hivi. Hao wenyewe waliomshuhudia Mtume ilikuwa wakizungumza wanaona haya kuangalia sura yake kwa sababu ya nuru aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu anampa habari hii, lakini anaangalia kando, kwa sababu waliomtizama Mtume kwa uovu walikuwa wakisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, kusilimu bila kuambiwa, wanamtukana Mtume. Wakitaka kumtukana, badala wasema Muhammad, wanasema Mudhammam. Akitaka kumsifu Mtume anasema Muhammad al-Amin. Akitaka kumkashifu Mungu anabadilisha mdomo anasema Mudhammam. Allahumma salli ala rasul. Mwenyezi Mungu alivyomuumba Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakajaribu kwa kila hali kumtisha Mtume kwamba kuna mfalme amekuja hivi na hivi, lakini kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu ashamwambia wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, Mtume atapewa na Mwenyezi Mungu mpaka aridhie, na ndio safari yake ya kuridhia kwa Mwenyezi Mungu inaanzia hapa. Lakini wakapanga njama kwamba huyu Muhammad akija huyu hapa barabarani hapa tuwekeni watu ambao watu hawa watakuwa wanamtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani wakimzomea, hata akifika pale atakuwa ashakuwa na haya. Wakapangwa kina Mwadzilambe, wamesimama barabarani kwa ajili ya kumtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Mtume wakati anapita katikati yao, wamepangwa magenge ya kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Badali wao wamtukane Mtume, wengine wanajiunga na Mtume wakianza la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ah, Mwadzilambe, si umeambiwa mtukane huyu bwana, mbona umejiunga hapo? Kina Abu Jahali walipoona vile, wakawaamrisha kwamba achaneni na huyo aje peke yake, kwa sababu wakija kile kikundi kizima kitaingia katika dini ya la ilaha. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam, wakati anatawanisha watu, umma umejaa, Mtume anapita katikati, watu wanatawanyika, nuru ya Mtume ndio inaonekana inaelekea. Tukizungumzia kwamba wamesema mwezi utawanyishwe, ilikuwa sio usiku, ilikuwa ni baada ya dhuhuri. Wanataka wauone mwezi tena utawanyishwe, wakati ni adhuhuri. Mtume alipofika pale, kuna introduction. Wajua, ukiwa na mkubwa mnaambiwa huyu ni Sheikh Salim, Sheikh Haruna, huyu ni nani. Basi wale walipofanya introduction wote, alipofika Mtume, mfalme mwenyewe akaanza kubabaika, akasimama akamuuliza, a anta Muhammad? Je, wewe ni Muhammad? Anamsalimia huko akimwangalia. Mtume akamwambia la, mimi si Muhammad, bal Muhammadur Rasulullah. Angalia Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyojipanga. Ustadhi Muhammad, ushaitiwa na askari wamebeba mabunduki, wengine wamebeba visu, waulizwa a anta Muhammad? Ukiangalia mabunduki, ukiangalia hivi sema hata ile jina sijui nilipewa na nani, mimi kwanza naitwa fulani. Walibadilisha pale pale.
Kwa uoga. Yashatokea hayo. Wale wezi vijana wakitaka kukutenda wakutenda, anaruka kwa nyumba ndani, anavamia, kisha baada hapo baba unawekwa hapo, mke wako anawekwa pale, watoto wako wanawekwa pale, kisha mtu amebeba panga anaanza, wewe kuja hapa, unaitwa nani? Mtoto wako anasema mimi naitwa Zainab. Bahati yako, nyanyangu anaitwa Zainab, kaa kando. Mtoto wa kike anakaa kando. Na wewe simama, anasimamishwa binti yako mwingine, unaitwa nani? Mimi naitwa Mariam. Una bahati, dadangu anaitwa Mariam, kaa kando. Anasimamishwa mke wako, wewe kuja hapa. Na ukiangalia ni watu wamebeba mapanga. Wewe baba mwenye nyumba uko pale unaangalia ile sinema inavyoendelea. Mke anaitwa, unaitwa nani? Ah, Maimuna. Una bahati, ni mke wangu mimi mdogo anaitwa Maimuna, kaa kando. Mzee unaambiwa, Sheraja, wewe nyanyuka kuja hapa. Unaitwa nani wewe? Unaanza kufikiria. Mtakuuliza unaitwa nani? Ah, mimi pia naitwa Mariam, lakini wazazi wangu wameniita Rajab. Ah, Mariam tena, kwa sababu muona Mariam kaekwa kando na wewe unajibadikiza uitwe Mariam. Lakini mtume hakufanya hivyo. Aliulizwa, a anta Muhammad? Akasema la, bal Muhammadur Rasulullah. Si Muhammad mie, bali ni Muhammad mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi akakaa mfalme akamwambia, mimi nina matatizo yangu na maswali yangu, ikiwa utayajibu hayo maswali, basi mimi na jeshi langu nitathibitisha kwamba wewe ni mtume wa Allah, lakini usipojibu, basi tutakukatakata na stori yako itakuwa imeisha. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, suala gani? Akamwambia, kama hao walivyosema ni kwamba tunataka kuona mwezi, na mwezi kama huo uweze kujitanganisha ama kujitofautisha vipande viwili, alafu vishuhudie kwamba wewe ni mtume wa Allah. Al-Imam Ismail an-Nabhani kwa kitabu chake hiki aeleza sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuteremshiwa miujiza hii, anasema wa'lam anna al-qamara lam yanshaqqa li ahadin ghairi nabiyina sallallahu alaihi wasallam, fahamu kwamba huu mwezi haujawahi kutawanyika kwa yoyote isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akisema wa huwa min ummahati mu'jizatihi alayhi salatu wassalam, nao kutawanyika kwa mwezi ni miongoni mwa miujiza mikubwa ya sallallahu alaihi wasallam. Akitoa sababu akisema fa inna kuffara quraishi lamma kadhabuhu wa lam yusaddiquhu talabu minhu aya tadullu ala sidqihi alayhi salatu wassalam faa'atahu Allahu ta'ala hadhihi al-aya al-'azima allati la qudrata li basharin ala ijadiha dallatan ala sidqihi alayhi salatu wassalam. Al-Imam Ismail an-Nabhani katika kitabu chake asema hawa makafiri walipotaka kuupima utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimwambia tupe dalili ya kuonesha wewe ni mtume wa Allah. Basi twataka utawanyike mwezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa'atahu Allahu Ta'ala hadhihi al-aya, Mwenyezi Mungu akampa mtume miujiza hii ni kubwa kabisa, allati la qudrata li basharin ala ijadiha, ambapo binadamu hana uwezo wowote wa kuleta miujiza kama hii isipokuwa imetoka kwa la ilaha illallah. Basi mtume akamwambia, kama ni hilo, naomba niswali rakaa mbili. Na ndio masahaba walivyokuwa, wakiwa na shida anaomba rakaa ngapi? Mbili. Basi wakati anaomba rakaa mbili kusali, wale makafiri wanaona wanacheleweshewa. Basi mtume wakati yuko pale kwenye rakaa amemaliza, Jibril alayhi salam Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakupa salamu na usiwe na wasiwasi juu ya Kaaba. Tumetuma malaika 12,000 na kila mmoja yuko na silaha ya yule askari, usiwe na wasiwasi. Alafu hilo aliloliomba tayari lishatimia. Mungu anasema iqtarabati saa wanshaqa alqamar, kiyama kimekurubia, wanshaqa alqamar, na ule mwezi umeweza kupasuka tena hakika, si kitasawuri, lakini kitasudiki hakika haswa. Wakati mtume ananyanyuka, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, ananyanyuka mtume, yule mfalme anaanza kubabaika mwenyewe, anachukua lile joho lake la kifalme anamvisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anababaika mwenyewe kwa sababu alichokiomba shekhe, la qudrata libasharin ala ijadiha, binadamu wa kawaida hawezi hilo. Wakati anavishwa mtume anasimama pale makamu Ibrahim, anasimama ananyoka kabisa, kwa sababu mtume alikuwa si mzembe shekhe. Mtume alikuwa atembei kizembezembe kama vile vijana wanatembea, mtu anajivuta na miaka 20 mpaka kuzungumza kwake mtu anavuta maneno ale mdonie, kizembe tu. Mtume alikuwa si mzembe. Mtume ilikuwa akitembea na Sayyiduna Umar radhiallahu anhu. Sayyidina Umar kidogo alikuwa amejazia, akitembea naye yani utasema kama mtume ndo kainua jini. Mtume akitembea na mtu ambaye ana mwili mwili kidogo mwembamba mwembamba, utaona wako sawa. Akitembea na mtu mrefu, mtume unaona wako level. Wakitembea na mtu mfupi, wamuona yuko saizi, mpaka watu hawajui mtume yuko saizi gani, sallallahu alaihi wasallam. Lakini wewe Mwenyezi Mungu amekupa ufupi, ndo wasumbua mtaani. Mwenyezi Mungu akupa urefu, ndo wachungulia madirisha ya watu. Sasa wewe upewe lipi, uachwe lipi? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliponyanyuka pale kama shujaa kidogo tu, Sheikh Haruna, bwana giza likaanza, giza ambalo Sheikh Salim yuko hapa, lakini pia huoni, unamgusa Sheikh Salim huko, hali imebadilika. Abu Jahali wakaanza kelele, wewe Muhammad mambo ulete mwezi, na wanaogopa giza tititi kidogo, ukaanza mwezi kidogo, ukaja mwezi kidogo, ukaja mpaka ukawa mkamilifu. Ule mwezi ukatawanyika vipande viwili, kulingana na riwaya nyingine ukaenda kwa jabali fulani na jabali lingine. Kuna wengine waliopokea hayo wakasema ule mwezi ukasikika ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammad rasulullah. Baada ya haya sasa kukaja kama kawaida, kila mmoja akasikia mtume akisema shuhudieni, akionyeshea shuhudieni mwezi ule. Mwangaza uliporudi kawaida, Abu Jahal akatingisha kichwa, Muhammad kiboko. Yaani Muhammad uchawi mpaka kwa mbingu, awe kiboko. Yaani Muhammad wewe weza kutufanyia kiini macho kiwango hiki. Mungu akaleta hivyo hivyo. Wayuayiduhu qauluhu subhanahu wa ta'ala baada dhalik wa in yarau ayatan yu'ridu, wakisema nini? Hadha sihrun mustamir. Mungu akaileta vile vile, wanapooneshwa dalili za Mwenyezi Mungu Taala, wao husema kwamba huu ni uchawi tu, huu ni uchawi wa kuendelea tu, hakuna cha miujiza hapa, ni uchawi. Basi kulingana na hadithi ya an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qal inshaqqa al-qamar ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam Mwezi uliweza kutawanyika kwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fagala kufaru Quraishi, wakasema makafiri wa Kikureishi, hadha sihrun ibn Abi Kabsha, huu ni uchawi tu wa huyu bwana. Qal Ibn Mas'ud yasema, faqalu, wakasema undhuru ma yaatikum bihi sufar, tuwasubiri wale waliosafiri. Si ni hapa, si ni hapa Maka, tuwasubiri wale waliotoka kule, kama kweli Muhammad amefanya uchawi ama si uchawi, tuwaulize kama mwezi umetawanyika. Wakisema fa inna Muhammadan la yastati'u an yashara an-nasa kullahum, hakika ya Muhammad hawezi kuleta sihiri, kuwaroga watu wote, kuonesha kiini macho watu wote. Maadamu ametuonesha kiini macho hapa, tuwasubiri wale wasafiri wakija. Asema Ibn Mas'udi qal fajaa as-sufaru fa akhbaruhum bidhalik, wakaja wale wasafiri. Wakati wamekuja wasafiri, Abu Jahl ambia, bwana, tunataka kuwaelezea kuuliza kile. Ambia bana, tulia kwanza, tuna habari ya maajabu. Waambia tulia Abu Jahali, juzi na jana muliona mwezi ulitawanyika bwana, tukaona umeenda kwa mlima kule na mlima kule. Abu Jahl akatafuta mali akasema, da Muhammad kiboko tena. Allahumma salli. Yani Muhammad pia huko pia kaleta urogi huko. Fa in yarau ayatan yuridu, hawa kabila yao na tabia zao wakiona dalili ya la ilaha illallah wanageuka, wanapinga, wakisema ni uchawi tu huu. Bado wameshikilia pale. Huyu mfalme kabla hajaenda akasema, nimebakisha suala moja. Abu Jahl akasema, afadhali umelikumbuka, uliza, huyu ni mchawi tu. Wakati anataka kumwelezea suali hilo, Jibrili tayari ashamshukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamuelezea kile anataka kukiuliza. Anamwambia, bwana, wewe una binti ambaye saizi takriban miaka 30 hajaolewa. Akamwambia balaa. Basi binti yako sababu ya kutoolewa ni kwa sababu yuko na udhaifu wa viungo vyake, kama vile amepooza, yuko na udhaifu, ndio hakuna mtu amekubali kumwoa. Akasema kweli. Akamwambia basi shuhudia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, binti huyo tayari Mwenyezi Mungu amemponesha na yuko tayari kuolewa. Yule bwana Abu Jahali anamwambia wewe pale pale, yule bwana na jeshi lake anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na sote tujadidi imani yetu kwa shahada kama hii, tusemeni pamoja inshallah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Jeshi lote linasikika likitia shahada, linaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu ya la ilaha illa Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Basi yule bwana anakimbia anawania kule na jeshi lake. Wakati anaingia nyumbani, mtoto wake anamwambia ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Anamwambia umemuona vipi Muhammad na umemjua vipi? Anamwambia Muhammad ametoka hapa sasa hivi, si baba amevaa joho lako? Allahumma salli ala Muhammad. Anamwambia si amevaa joho lako, amevaa joho lako. Yule baba akaanza kutiririka kwa machozi kwa ile nuru aliyoiona kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makafiri pale mji wa Maka pakawa kuna rabsha nyingi, maneno haya yaenda huku, maneno haya yaenda huku, maneno haya yaenda huku. Wale kina Abu Jahali wakawa wanazidisha fitna kwa kupinga watu kwamba kile walichokiona sio kitu cha haki walichokiona, bali ni kiini macho. Kuna wengine walifatwa wakaambiwa, wewe mbona unaamini sana? Kama ni shida ya pesa tukupe pesa, kama ni shida ya mke tukupe mke, kama ni shida ya mali tukupe mali. Lakini haya yaliyotendeka ya mwezi kutawanyika, itakidia kwamba huu ni uchawi wa Muhammad.
wala si wa mtu mwingine, huyu Muhammad ni mchawi. Basi kuna baadhi makundi na makundi walioona ile haki wakaingia katika shahada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpwekesha la ilaha illa Allah. Lakini wale ambao katika nafsi yao wako na maradhi na Mwenyezi Mungu ameweka vizibo, basi ikawa ni uzito kwao kuweza kutamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoteremsha aya yake akisema, iqtarabati saa wanshakka alqamar wa in yarau ayatan yu'ridhu wa yaqulu sihrun mustamir. Kwa hivyo shekhe ameweza kutaja baadhi ya hadithi ambazo kwamba zimepokewa na wanazuoni na hadithi kama hizi ni sahihi. Miongoni mwayo ni hadithi ambayo nimeitanguliza ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, asema lamma jtamaa almushrikuna, walipokusanyika washirikina, ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, minhum, waliokusanyika katika hao makafiri, wa kwanza Alwalid ibn al-Mughira, wa kwanza anaitwa Alwalid bin Mughira, wa pili Abu Jahl ibn Hisham, wa pili ilikuwa ni Abu Jahl ibn Hisham, wa tatu wala As ibn Wa'il, wa tatu ilikuwa akiitwa As ibn Wa'il, wal Aswad ibn Muttalib, na huyu al Aswad. Hawa ni wale makafiri makonki ambao wanampinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa Nadhr ibn al-Harith, na huyu Nadhr ibn Harith, wa nudharauhum, na wale waliokuwa pamoja nao wakimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalu lilnabii, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakimwambia, in kunta sadiqan, ikiwa wewe kweli ni mkweli kwa haya unaotuambia, basi fashuka lana alqamar, tutawanyishie mwezi firgataini, vipengele vingapi? Viwili. Mwezi utawanyike mapande mangapi? Mawili. Basi fasaala rabbahu, Mtume akamwomba la ilaha illa Allah, fanshakka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nguvu zake ikaweza kutawanyika makundi mawili ama vipande viwili mwezi kama ule. Miongoni mwa wanachuoni ambao wamethibitisha hili, Al-Allama Ibn Subki asema wasahihu indi anna inshiqaqa al-qamari mutawatirun mansusun alayhi fil Qur'ani marwiyun fi sahihaini wa ghayrihima wa lahu turuqun shatta bihaythu la yuntara fi tawaturihi. Mwanachuoni huyu asema, na kilichokuwa sahihi kwake yeye, hadithi hii ya kutawanyika kwa mwezi ni hadithi imepokewa na mahafidhi wengi wenye hadithi mpaka imepita daraja ya sahihi. Hadithi hii ni mashuhuri tena, na kila mmoja akielezea anathibitisha kwamba kweli mwezi uliweza kutawanyika vipande vingapi? Viwili. Lilasafi shadid, huzuni unaingia hapa. Waislamu wao wanaposikia aya hii iktarabati saatu wanshaqa alqamar, mwezi ukatawanyika, Muislamu mwenyewe anasema jamani, hivi mwezi ulitawanyika kweli? Yani Muislamu mwenyewe ana question Qur'an. Hapa ndo tumefikia. Ama utamwambia iktarabati saatu wanshaqa alqamar, mwezi umetawanyika, anakwambia hadithi hiyo ni dhaifu. Umetaja aya, akwambia hadithi hiyo ni dhaifu. Inna lillahi. Tumefika kwa zama ambazo kwamba mtu ataka dalili kama kumekuwa asubuhi.
Nataka unipe dalili saizi ni mchana. Tukifikia daraja hiyo ya kutaka dalili kwamba ni mchana, basi dalili ya kuwa ni mchana, kupewa dalili kwamba ni mchana, huo ni dalili ya ujahili. Ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni wajibu wetu kujua alichokifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu amempa miujiza kama hii ili iwe ni dalili kwa hawa makafiri waamini. Kama makafiri wenyewe walisema ni uchawi, leo wewe Muislamu uko na shaka na hili, wapi tunaelekea? Wapi tunaelekea? Sallallahu alaihi wasallam amekuja kwa ajili ya kutuongoza sisi umma, na zawadi ndogo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni pale anapotajwa kusema Allahumma salli ala Muhammad. Lakini wangapi katika sisi unapomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatajwa, wewe unasema Allahumma salli ala Muhammad? Akitajwa mahali ukisema Allahumma salli ala Muhammad, mpaka kuna watu wanachukia wewe kusema Allahumma salli ala Muhammad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kithirisheni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu waliomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akthar wao hakuna huzuni katika maisha yao waliweza kuona, hakuna dhiki katika maisha yao waliweza kuona, hakuna uzito wowote katika maisha yao. Sayyiduna Bilal radhiyallahu anhu, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika sakaratul maut, Sayyiduna Bilal anashika kichwa chake anasema, ya huznatahu, ya huznatahu. Maswahaba walikorogeka wote, kila sahaba akimwangalia Mtume hali yake wanakorogeka. Na walipothibitisha Mtume kafa, Sayyiduna Umar akawa anatembea na panga, anasema atakayesema Muhammad amekufa sallallahu alaihi wasallam, mimi nakata kichwa. Vichwa vimekorogeka kwa sababu aliyefariki si Muhammad tu, bali ni Muhammadur Rasulullah. Sayyiduna Bilal akawa kila masaa anapoona ile nyumba ya Mtume anamkumbuka Mtume, ikabidi ahame Madina aende zake Dimashki. Wakati yuko Dimashki amekaa miezi miaka, Mtume anamjilia kwa usingizi, anamuuliza Sayyidina Bilal, mbona wafanya hivyo, umenisahau hata uji kunizuru? Allahumma salli ala Muhammad. Sayyiduna Bilal anaamka asubuhi, anaanza kulia. Sayyiduna Bilal analia, mke wake anamuuliza Sayyidina Bilal, kinachokuliza ni nini? Anamwambia, nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa usingizi akiniambia, mbona umenisahau ya Bilal, wakati Bilal alikuwa ni muadhini wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Bilal anafunga safari, anakwenda Madina. Allahumma salli ala Muhammad. Anapofika Madina anaambiwa na kina Sayyidina Abu Bakri na Umar aadhini. Sayyidina Bilal anakataa. Hasan na Hussein wajukuu wa Mtume Muhammad wanakuja wanamkumbatia Sayyidina Bilal, anamwambia ya Bilal, tukuomba utuadhinie. Sayyidina Bilal, kwa sababu Hasan na Hussein ni damu ya Mtume Muhammad, anashindwa kukataa, anakwenda ile sehemu aliyokuwa akiadhini wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Bilal anapopanda juu na kwanza Allahu akbar, Allahu akbar, mji mzima wa Madina ukatingishika kwa vilio. Allahu akbar, Allahu akbar, watu wote wakaanza kulia, wauliza, je, amefufuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, amefufuliwa Mtume? Kuna watu wanazimia, kuna watu wanalia, wote wanaelekea kwa msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja hali yake imembadilikia, wanasikia ile sauti waliokuwa wakiisikia uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Bilal anapoendelea ashhadu an la ilaha illa Allah, Watu wote wanakuja katika msikiti wa Mtume. Alipofika Sayyidina Bilal, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, alipotaja jina la Muhammad akadondoka chini Sayyidina Bilal, miguu ikashinda nguvu ya kuweza kumnyanyua kuendelea kuadhini aliposikia jina la Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Mara ngapi wewe kunaadhiniwa unasema kelele? Mara ngapi unasikia ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, lakini huna wasiwasi, wewe kwako ni hali ya kawaida. Alafu kisha unasimama kwenye swala unasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ati wewe na kuabudu Mwenyezi Mungu nataka msaada, wakati kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatajwa mara tano kwa swala, wewe unapuuza. Ahbabi fillah, Sayyiduna Rasulullah wakati janaizi lake watu wanamswalia pale katika nyumba yake, kuna baadhi walikuwa bila kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, roho zao na hali zao hubadilika. Sisi tumuona Mtume kwa hali gani? Kwa kusoma hadithi zake, kwa kusoma maneno yake, na Qur'ani tayari ni thibitisho kwamba alikuwepo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume vipi? Alam nashrah laka sadrak wa wadana anka wizrak alladhi ankadha dhahrak, kisha anasema warafa'na laka dhikrak, tukakunyanyulia utajo wako. Pale tukitaja la ilaha illa Allah lazima utaje Muhammad rasulullah. Kwa hivyo ahbabi fillah, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, wacha watu wakuone mwenda wazimu, lakini kithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na siri ya kumswalia Mtume, hata kama utasema astaghfirullah, Mwenyezi Mungu anakusamea dhambi zako. Sahaba mtukufu anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, uonaje nikiamka usiku na swali nusu, nasoma Qur'ani nusu, alafu baada hapo nakuswalia nusu? Mtume anamwambia mashita fa in zidta fa huwa khairun lak, upendavyo ukizidisha sawa. Yule sahaba anamuuliza tena Mtume, ya Rasulullah, waonaje nisome Qur'ani robo, niswali nusu, nikuswalie nusu? Mtume anamwambia mashita fa in zidta fa huwa khairun lak. Amwambia ya Rasulullah, waonaje? Ni akaendelea mwisho akasema, waonaje nisiswali, nisisome Qur'ani, nikuswalie wewe usiku kucha, siswali wala sisome Qur'ani, nikuswalie wewe ya Rasulullah. Mtume akatulia kwanza, akamwambia ukifikia daraja hiyo Mwenyezi Mungu atakuondolea mahamu yako, atakuondolea makero na atakusamea dhambi zako. Sallu ala Muhammad. Huyu ndo Mtume Muhammad. Kwa hivyo leo nikaona tuweze kutabaruku na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie mambo yake, mambo yetu kwa ujio wa risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume huyu ambaye kwamba aliacha shughuli zake, aliacha uhai wake, aliacha kila kitu ili mimi na wewe tuweze kuingia katika Uislamu, tutamke shahada ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu jamia aweze kutughufuria madhambi yetu. Mwenyezi Mungu aweze kutupamba kwa tabia ya kheri, tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe mahaba kwa dini yake. Mwenyezi Mungu atupe mahaba kwa ilmu yake. Mwenyezi Mungu atuepushie makero kwa familia zetu. Mwenyezi Mungu atusahalishie maisha yetu duniani. Wale ambao hatujaoa, Mwenyezi Mungu atupe wake wa kheri, na wale hawajaolewa, Mwenyezi Mungu awape waume wa kheri, na sisi ambao tumeoa, Mwenyezi Mungu atubadilishie wake wetu wawe ni wa kheri inshallah. Makero ya majumbani, maradhi ya majumbani, Mwenyezi Mungu atuepushie inshallah.
Atupe sababu ya kuweza kupata riziki inshallah ya halali, atufungulie kazi, atufungulie mabiashara kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka hapa, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Allahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا ما أهل قطر أنثى وذكر، رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق كل حلالا دائما، وأخل أتقيا ما علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، وقض عنا يا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.